Ndugu hawaruhusiwi kuoana. Ninyi kama viongozi wa kiroho, kwanza hiyo imekaaje kwenu? Lakini kimila tu na desturi za Kiafrika zinazungumzaje kwa habari hiyo? Karibu sana.
Nikushukuru kwanza mtangazaji kwa kunifikia huko mbali niliko, lakini ninaimisi sana Monfm, kwa hiyo nakushukuru kwa kuniweka hapo hewani.
Karibu sana.
Kwa bahati mbaya sijafuatilia vizuri kesi hiyo na maamuzi yake, lakini nafikiri mpaka umeiweka hewani ni kitu halisi ambacho umepata uhakika nacho. Siwezi kuzungumzia aina ya hukumu aliyopewa mtu huyo na kwa sababu mahakama tayari imefanya, lakini kwetu katika imani, katika dini na hasa kanisa la Anglikana ambalo mimi nalielewa, ambalo linasimama katika mambo matatu muhimu katika kuliongoza, kwamba tunatumia maandiko, tunatumia mapokeo na tunatumia akili, kwa maana ya scripture, tradition na reason. Hivi vitu vitatu vyote vinatakiwa kufanya kazi unapotaka kushughulika na jambo ambalo ni la kimaadili, ni la kiimani na ni la kijamii. Sasa katika mapokeo na katika miongozo ambayo ndiyo akili nimesema imejengwa kwenye maandiko, msingi mkubwa lazima uwe ni maandiko. Sasa maandiko, na hasa unaposoma ule utaratibu katika kitabu cha Mambo ya Walawi ambacho kimeeleza taratibu nyingi za maisha ya kila siku, kimekataza watu wa damu moja, ndugu wa damu, mwanamke na mwanaume kuoana. Biblia imekataza. Sasa ukija kwenye miongozo na hasa kitabu cha sala kile cha zamani ambacho kina zile 39 articles, zile kanuni 39, bado mmoja ya kanuni zile zimekataza pia asiwe ndugu wa damu, watu wa ndugu wa damu. Sasa ukija sasa katika utaratibu, kwa sababu kanisa linaishi kwenye serikali, kwenye nchi yenye utaratibu wa serikali, unakuta tunapotumia zile fomu za serikali katika kuandika ndoa, kuna lile swali ambalo linawataka wanaokuja kuandikisha ndoa wasiwe ndugu wa damu. Limetumika neno pale wasiwe maharimu. Kwa sababu hiyo sasa, kama mtu anaweza kugundulika amefanya sasa, sio kwa makusudi au vinginevyo, kuoana ndugu wa damu, maana yake amekosea kwa msingi wa Biblia, amekosea kwa msingi wa mafafanuzi na msimamo, lakini amekosea kwa mujibu wa sheria ya Tanzania ambayo inataka ndugu wa damu wasioane.